Changamoto za kikundi hiki mpaka kikundi kimeanzishwa yanatokana na manyanyaso wanayonyanyaswa wazee, hasa vijijini. Wananyanyaswa vipi wazee? Tunasikilizana eh? Wazee wanafika mahali wanaporwa mali zao, iwe na watoto wao au watu ndani ya familia, kwa sababu ya uzee wao. Mzee anasukumiwa mbali, anaambiwa hatukutaki we mchawi. Jamani, mmetoka nyie hamjazaliwa mpaka mmezaliwa, mmefika umri wa kujitambua, uchawi huo mnaolewa. Lakini yote ile ni manyanyaso ya yule mzee, imekithiri zaidi. Mzee anakamatwa, anachinjwa, mchawi anapigwa moto na nyumba yake, mchawi. Limetuma moyo, limetuma moyo. Watani zangu Wasukuma na Wanyamwezi wanafika kukimbia makwao, tunawazika humu. Mwaka juzi tulimzika mzee mmoja, mama anatia huruma. Mzee huyu aliwahi kula udongo, ndo chakula chake. Huyu bwana na picha alimpiga huyu bwana, na maelezo yake aliyachukua ya mwisho. Huyu bwana akasema, mpaka ninapata sauti ya huyu mzee, mzee Asumani huyo, ninapata sauti ya huyu mzee, siwezi nikamwacha leo, niipate ile sauti, nikimwacha pengine kesho nitamkuta amekufa. Shahidi huyu bwana. Sisi tukaona hapana, kama hali ndo hii, mzee ananyanyaswa hivi, tutengeneze chombo cha kututetea wenyewe wazee, tujitetee wenyewe kwenye uchungu wa manyanyaso kama haya. Lakini basi registration yetu sisi hatuishii Dar es Salaam, hatuishii wilaya Ilala, hatuishii Tanzania tu. Registration yetu tumeikata, tunatetea Tanzania nzima, bara la Afrika na duniani kwa ujumla, popote alipo mzee. Hiyo ndo registration yetu. Lakini wapi tumekwamishwa? Tumekwama kwenye vitendea kazi. Hatuwezi kufika mkoani Mara leo, tutaruka. Hatuwezi kufika wilaya yangu niliozaliwa Kisarawe, tutaruka. Hatuna vyombo vya usafiri, hatuna fedha. Tukafika mahali tunaulizana, tunafanyaje? Mpaka leo hii tumekwama. Hata ile ofisi yetu tunao uwanja wenye hekari 2, lakini tunashindwa hata kujenga chumba kimoja. Hivi sisi wote tumejikamua, matofali yale pale yale uwanjani pale hayafiki hata 400. Yale pale yale matofali hata 400 hayafiki, tutajenga lini? Tukaona hapana. Mama njoo, mama njoo, tunaita vile mama uje utuone wanao. Wapi tumekwama? Utatugea wazo gani? Utatupeleka wapi? Mwenzetu macho yako yanaona mbali, labda utatuonyesha piteni hapa, tokeni hapa, ingieni pale. Kwa hiyo wito wetu mama, katiba yetu inatusuta, wazee wenzetu bara wanatusuta, tunabaki kuongopewa tu. Pale utakuta vikundi vya watu wawili wanapewa shilingi 40,000 40,000, pale utakuta watu watano 40,000. Huo msaada unatoka serikalini, wanapewa msaada wazee. Mzee gani anapewa msaada? Mimi bado ninashangaa mama, hao wazee wanaopewa msaada ni njia gani inayotumika kuwatambua? Ni mahali gani walipowajua hao wazee kweli? Kusiwa na ujanja ujanja wa aina fulani, kuna ndugu yake na mjomba wake akapeleka pale pesa kule kwa walengwa akakusahau. Sisi roho inatuma. Mama, tulikuwa na mpango, kwa kuwa ndo kama ninavyokuambia, hatuna magari, hatuna fedha. Tulitaka tukaione ofisi ya waziri mkuu, tukaione ofisi ya TAMISEMI, tukamuone waziri wa afya Mama Ummy, Ili tutoe hii kero. Hao wazee wanaopewa hela za wazee wanatokea wapi? Au kuna mikoa na wilaya maalum zimetengwa? Sasa mimi ninashukuru kwanza mama kufika, ninashukuru, lakini kilio kikubwa kwa mzee kutengwa. Yaani kutengwa kwetu kunatokana sijui kuto kusoma, sijui kuwa wakulima, hata sifahamu. Mkulima kachangia jasho lake kwenye serikali, msomi naye kachangia. Sasa msomi anachukuliwa, mzee msomi, yeye alikuwa katibu mkuu, ndo anaongea na rais. Hii kero ya wananchi huku bondeni anaijua huku? Yeye ni mtumishi wa serikali, katoka kustaafu, yuko pale kakaa kwenye nyumba yake safi, hamjui panya, hamjui mende, anamsikia. Mimi panya ananikojolea, yuko kwenye makuti hapo juu, kachia kojo hapo. Mke wangu ananiuliza vipi? Hebu nitizame. Na panya akakojolea. Yeye linamkuta hilo. Ana kero gani ya kuongea na rais? Atambadilisha vipi rais kujua kuna mzee nyuma hapa anapata shida? Kwa kweli mama, tunafika mahali nakaa na kamati yangu ya utendaji, chozi linatutoka kila tukifikiri. Tutaonekanaje? Tutasikikaje? Na sisi tuko chumbani, sauti itatoka nje? Haitoki. Hata mama aje hapa, mwenzetu mwenyeji anajua apite wapi atokee wapi, na sisi atatuongoza. Kwa kweli mama, karibu, ninashukuru kuja kwako. Changamoto zetu ni hizo, baadhi yake ulizozisikia, ama mnasemaje wenyewe? Asante. Sasa baada ya kusema hivyo, mgeni wangu, nimeufungua mkutano. Si lazima kuinuka, lakini kama umezoea kuinuka bana viongozi.
Nichukue nafasi hii kwa heshima na taadhima kukushukuru sana mwenyekiti wa Amani Group. Ninakushukuru sana kwa ukaribisho. Ninakushukuru sana kwa kuweza, mimi naona kama kwa fikra zako na kikundi hiki chote kimeweza kutengeneza kundi hili kubwa. Umesema mna wanachama
Na 30.
130. Ni kundi kubwa sana. Na nichukue nafasi hii kuwashukuru sana nyinyi wajumbe wote ambao mmekuja katika hafla hii fupi sana. Na mimi nimefurahi. Labda nijitambulishe tena kwenu vizuri. Mimi naitwa Mkurugenzi Rebecca Stanford. Rebecca Stanford. Nina taasisi mbili. Taasisi ya kwanza inaitwa GIHON Ministry. Hii GIHON Ministry tunajaribu kuwakusanya na kuwaelekeza watu mbalimbali wakiwemo wajane, wagane, wazee, vijana, watoto, watu wanaoishi katika mazingira magumu. Lakini hii NGO hii ya GIHON Ministry inalenga sana maswala ya dini. Mfano, huyu mtu tumemkuta ni labda ni mpagani, lakini tulipomwambia habari za Mungu akatamani Akaamua kugeuka, basi tunampeleka kwenye ile NGO ya GIHON Ministry. Kule huwa tunawafanyia maombi, tunawapa ushauri na saha, tunawaombea. Mashetani yanaondoka, majini yanakimbia, hivyo wanabaki salama. Lakini mtu mwingine hivyo vitu hapendi. Tukatengeneza chombo. Chombo hiki kinaitwa GIHON Need Comfort Organization. Ni chombo ambacho kinatamani kukupa wewe faraja. Wewe uliyenyanyapaliwa, wewe uliyekatalika, wewe unayepigwa pigwa, unayekosa haki zako za msingi. Haijalishi uko mpagani, haijalishi Mkristo, haijalishi Muislamu, haijalishi na wote ni wetu. Kwa hiyo chombo hiki na chenyewe kinalea. Hicho kinadili zaidi na jamii. Hatumuombei huyu mtu. Huyu mtu tunataka haki zake zitendeke. Serikali imwangalie kama Mtanzania. Tumeelewana wazee wenzangu? Kwa hiyo vyombo hivi vyote vinafanya kazi kubwa sana. Vinafanya kazi kubwa sana. Mfano hicho chombo cha kwanza, nimeweza kutembea nchi mbalimbali nikiwaambia watu habari za Mungu, nikiwaombea watu na watu kuponywa. Mwaka huu nimeweza kwenda nchi mbalimbali. Mwezi wa 4 nilikuwa Zambia. Matendo makubwa sana Mungu amefanya. Nikaenda Johannesburg, Afrika Kusini. Mungu akafanya mambo makubwa sana ya kuwatetea watu wake aliyewaumba. Nikapita nchi ya Malawi, nako Mungu akafanya mambo makubwa sana. Lakini hapo hapo tukiwa pale pale, hawa watu wote wanatamani kwamba tunajali GIHON Ministry and GIHON Need Comfort Organization, kwamba mtu anatakiwa ili aishi vizuri, awe na furaha, awe na amani, na aijue dini yake, aende kwenye dini yake. Lakini kikubwa kinachotakiwa ni pesa. Mtu akiwa na pesa, kilio kinapungua. Kinapungua namna gani? Huyu mtu atakuwa na uwezo wa kuweza kupeleka watoto wake shule. Huyu mtu atakuwa na uwezo wa kuwasomesha labda watoto wake wako chuo, wako wapi. Ana uhakika wa kula, ana uhakika wa kuishi vizuri, ana uhakika wa kulala mahali pazuri. Kwa hiyo chombo hiki, vyombo hivi vyote viwili, GIHON Ministry na GIHON Need Comfort Organization, vimesajiliwa kiserikali na tunafanya kazi na serikali. Kwa hiyo ninapozungumza namna hii, serikali inanisikia, na kwamba serikali isikie kilio cha wananchi. Wananchi wanapolia, mmeeleza hapa changamoto moja kubwa sana, changamoto ya kutengwa kwa sababu ya uzee. Hili limekuwa ni tatizo kubwa katika nchi yetu. Watu kule mikoa ya Shinyanga, Mwanza, watu wamekuwa wakilia, tumekuwa tukikimbizana huku na huku, huku na huku. Sisi tunatawi pale Mwanza, huwa tunakwenda kuweka semina kuwasaidia watu, lakini utakuta wanalia kwamba hakuna mtu anaopenda kuwa mzee, lakini uzee lazima uje.
Lakini uzee una heshima yake pia. Sasa kwa nini heshima hii imeondolewa Tanzania? Wazee wamekuwa wakiuawa, wazee wamekuwa wakipigwa. Kuna klipu juzi juzi hapa nilikuwa naangalia, sijui ni kitu kama China, ni China, kwamba mzee akizeeka wanachukua fimbo watakutandika mwanzo mwisho. Kitu kama hicho niliangalia, lakini zingine zinakuaga haya mambo ya mitandao ni ya kweli, wakati mwingine sio ya kweli, lakini anafundisha. Sasa basi, sisi lazima GIHON Need Comfort Organization tulie pamoja na nyinyi, kilio chetu kifikie nchi ya Tanzania. Na ndio maana tukasema kwamba kabla mwaka huu 2018 haujaisha, tukutane na kikundi cha wazee cha Amani Group. Na tumekuja, tumesikia kero zenu, tumesikia shida zenu, tumesikia mahangaiko yenu. Na mimi kama chombo, kazi yangu ni kupaza sauti kuhakikisha kwamba huyu mtu aliyetengwa, huyu mtu anayenyanyapaliwa, tunasema huyu mtu ni kama yuko pembezoni, alishasahaulika. Alishasahaulika. Hata hiyo GIHON ni kati ya mito minne ambayo ilikuwa inapeleka maji katika bustani ya Eden. Huo mto mwingine kati ya minne unaitwa GIHON. Sisi tafasiri yetu ni kwamba mzee, yatima, mjane ni watu waliosahaulika, wanaoishi katika mazingira magumu, walishasahaulika. Kwa kuwa mwanadamu akipata shida yoyote, mwanadamu mwingine hawezi kumwangalia. Lakini tukasema chombo hiki kitamwangalia huyu mtu bila kujali itikadi yake ya dini, bila kujali itikadi yake ya chochote kile, lakini tunamwangalia yeye kama binadamu. Kumbe na yeye anahitaji kupatiwa mambo mazuri na misaada kama watu wengine. Kwa hiyo mto kama mto una faida kubwa sana. Nafikiri sasa hivi hapa nikianza kuuliza, jamani, hivi faida ya mto ni nini? Kila mtu atasema, jamani, mto unatusaidia kwa sababu mto ndio una maji. Tunaweza tukanywa, tukaoga, tukajengea nyumba. Lakini mto huo huo huwaga haukauki. Mto huo huo kwa mwaka mzima unaweza ukapanda mahindi, ukala, ukavuna, ukapanda tena maharagwe, ukavuna, ukapanda kunde, ukavuna, mwaka mzima unavuna. Kwa hiyo tunataka hawa watu walioko pembezoni ambao walishasahaulika sasa wasikauke. Wanapopewa misaada mbalimbali, wanapojaliwa hata kwa mazungumzo tu. Maana tunasema si lazima mtu akupe pesa, lakini kukupa faraja ya maneno, kuzungumza tu na yeye huyo mtu inatosha, ni msaada mkubwa sana. Kwa hiyo sisi kama mto tumekuja mahali hapa, tumesikia kero zenu, na hivi ninavyopaza sauti, Tanzania nzima itasikia, serikali itasikia, na taasisi zingine, ma NGO mengine yatasikia. Lakini pia nilikuwa natamani sana kwamba serikali ituunge mkono hata sisi taasisi ambazo ziko hai, ili tuweze kuwalea. Lazima serikali iwe beneti na sisi kama taasisi. Wanapotuacha Hatujui ruzuku zinatolewa namna gani, mambo yanakwendaje, inakuwa ni vigumu sana. Tunapofika mahali kama hapa, tunatamani angalau na sisi tuachilie kitu, lakini serikali ituunge mkono kama taasisi, kama ma NGOs. Kuna ma NGO mengi mwaka huu na mwaka jana yalifutwa kwa sababu yalikuwa yanafanya vibaya. Tunamshukuru sana rais wetu Magufuli kwa jinsi ambavyo anaipeleka nchi hii katika kweli na haki, kwa sababu amesimama katika kweli. Watu walikuwa taasisi zinaanzishwa, watu wanapewa misaada mingi, lakini hiyo misaada inaishia hewani, hakuna mtu anayepelekewa ambaye ndiye muhitaji mwenyewe.
Ni kweli.
Sasa hizo taasisi ni za nini? Tunasema kauli ya rais wetu, hapa kazi tu, iendelee mbele, ili ifike mahali ya kututetea na sisi Watanzania wadogo wadogo, wazee, watoto, yatima, wajane waangaliwe vizuri.
Marahaba.
Leo hii kama tunapata ruzuku nzuri, nyinyi hamna shida tena. Shida itatoka wapi? Maana na mimi serikali kule inaniangalia. Lakini wakati huo huo na sisi tukifanya kazi kwa bidii, kwa kile ulicho nacho unakifanyia kazi vizuri, ili uweze kusongesha mbele familia yako. Kwa hiyo nimefurahi sana. Nimefuatana na vijana wangu wa kazi. Niko na Mheshimiwa Michael hapa, atajitambulisha, lakini pia tuna mwandishi wa habari mwingine yuko pale na yeye atapatiwa nafasi atajitambulisha. Lakini pia tuna kijana wangu ambaye ni cameraman, naona mnachukuliwa hapa ili muweze kutoka vizuri kwenye vyombo vya habari, muweze kutoka vizuri. Kwa hiyo baada ya kusema hayo machache, labda baada ya hapo nafikiri nitakwenda kumalizia. Asanteni sana.
Tujengewe ofisi ya wazee. La pili, tujengewe hospitali. Sisi wazee tukienda hospitalini kwa kweli tunanyanyaswa, hatuhudumiwi jinsi inavyotakiwa. La tatu, tungeomba mtujengee mabweni ambao wale wazee ambao wasiokuwa na uwezo, waliotengwa na familia, viwete, wote tuwachukue, mwachukue nyinyi serikali, mwajengee bweni ili muwastiri, muwasaidie kwa msaada wenu ambao tunaowaombeni wahusika.
Tolewa fedha kwamba kuna tasafu ya kuwasaidia wale wasiojiweza. Wakapita vijana wakaandikiza watu wazee wote. Matokeo yake wanakwenda wazee kule, wanakuta majina yao yamekatwa. Wanaochukua hela ni vijana ambao wanafanya kazi. Malalamiko haya hayakufika popote, yameishiwa hewani. La pili ni kuwa kwamba tumepewa karatasi za matibabu, yaani imekuwa ni jina. Ukienda pale kwa madaktari wanakuambia kwamba dawa hakuna, na hiyo karatasi uliyopewa haifanyi kazi yoyote. Kwa kifupi, sitaki niendelee mengi, nafikiri hayo mawili yanatosha.
Kushukuru kwamba wajumbe wenzetu wameweza kuchangia kile walichochangia, lakini nimeona bado zinazungumzwa kero na kwamba bado kuna changamoto. Changamoto ya kwanza ni namna gani ya kupata ofisi, kwamba matofali mnayo lakini hayafiki 400.
Ndio. Ndio.
Na kiwanja mnacho kama cha ekari 2.
Ndio.
Nilikuwa naomba hili tumelisikia na tutaona namna ya kulihifadhi pia. Si kwamba GIHON ina kitu cha kuweza kuwapa, lakini kwa kuwa mkono mrefu tuna uwezo wa kuweza kutembelea wenzetu, kuitembelea serikali, kuona namna yoyote ile ambayo tunaweza tukafanya ili kuweza kunusuru hili ambalo lipo. Jambo jingine ni kujengewa mabweni kwa hasa wazee ambao sasa wanakosa hata mahali pa kukaa. Ninaomba hili nalo niliweke pembeni ili liingie kwenye malengo ya 1919 na kuendelea. Tutaendelea kupashana habari kwa sababu tumeshakuwa ndugu moja.
Asante.
Mmezungumzia jambo la tatu, swala la TASAF, kwamba TASAF walikuja hapa na wakawaandikisha wazee shida zao na mahitaji yao, lakini mmesema kwamba fedha ilichukuliwa. Sijajua kwamba kuna uhakika gani pale kwamba ile fedha ilichukuliwa na badala ya kupewa wazee wakapewa vijana. Nashindwa kulizungumzia sana hili, lakini kwa sababu serikali inanisikia itaona namna ya kuweza kulifuatilia jambo hili.
Nitakupa maelezo vizuri.
Asante. Na jambo la nne la bima ya afya. Bima ya afya kweli imekuwa ni tatizo. Serikali imekuwa ikizungumza sana kwamba at least kila mzee, hata mimi mama yangu kule nyumbani tayari ana kadi ya bima. Lakini utakuta mara nyingi hizi bima hazitumiki. Ukienda hospitali unaenda kuandikiwa dawa, unaambiwa nenda kanunue. Mimi ninachojua ni kwamba serikali ilijua kabisa kwamba unapopata kadi ya bima ya afya kuna dawa zingine au kuna magonjwa mengine ambayo yatakuhitaji na wewe uchangie na familia yako au ukoo wako ukuchangie. Lakini kuna dawa zingine ambazo mtu ukienda hospitali unatakiwa utumie ile bima. Na nafikiri swala hili viongozi wa serikali kilio chetu kiwafikie wao, waone kabisa kwamba kuna umuhimu wa kuona na kuhakikisha kwamba wazee waliopatiwa kadi zao za bima, je, zinafanya kazi?
Sawa sawa.
Maana kama unabeba tu kadi lakini unakwenda hata Panado unaambiwa nenda kanunue. Mzee kwa makamo mliofikia, hata hiyo shilingi 500 inakuwa ni shida. Sasa niko hapa kwa ajili ya serikali pia. Kwa hiyo serikali italiangalia hili jambo kuhakikisha kwamba ni namna gani mzee anahudumiwa baada ya kupata kadi yake ya bima. Baada ya kusema hayo, niseme tu kwamba tutafanya utaratibu sisi kama taasisi na NGO kuona namna tutakavyoweza kuwasaidia hasa katika kuingiza kipato kidogo kidogo.
Inshallah.
Tumekuwa na mfumo wa kufundisha wajasiriamali. Wajasiriamali wamekuwa wakinunua material, tunatengeneza batiki, Tunatengeneza sabuni za maji, sabuni za vyooni, za kupigia deki za maji, mafuta ya mgando ya kupaka, sabuni za kusugua na vitu vingi sana tunavitengeneza. Sasa tutazungumza baadaye kwamba ni kitu gani ambacho nyinyi mnaweza mkakitengeneza kutokana na umri huu,
Sawa sawa.
kwa sababu ninajua mambo ya kutengeneza masuala ya batiki. Batiki inatumia dawa, lakini tunashauriwa sana kwamba zinaenda kwa umri. Umri fulani ukifika hutakiwi kutengeneza. Lakini kuna vitu vingine vya kutengeneza ambavyo ni rahisi sana, vinaweza vikakufanya wewe ukapata hela yako ndogo ndogo. Hata kutengeneza viatu hivi. Kuna vitu vingi sana vidogo vidogo ambavyo unaweza ukatengeneza, lakini maisha yakaenda. Tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo hilo tutazungumza vizuri na tutaliingiza katika bajeti zetu ili tuweze kujua kwamba ni kitu gani sasa ambacho mnaweza mkakifanya nyinyi kama nyinyi. Baada ya kusema hayo, nipende tu kusema kwamba wakati mwingine tutajifungasha vizuri. Tutajifungasha vizuri. Tumeshakuwa ndugu zenu wa karibu sana.
Karibu.
Tumeshakuwa watu wa familia. Tutaendelea kuwaona, kuwaona, kuwaona.
Asante.
Lakini